Kwa Simba tegemee nini sasa baada ya kucheza mchezo wa kwanza na kupata ushindi?
Kikubwa tunaenda kupambana kupeperusha bendera ya Simba na bendera ya Tanzania.
Labda baada ya kupata ushindi mchezo huu wa pili kwenu una maana gani?
Kwetu ni mchezo muhimu, lakini pia ni mchezo mgumu sana. Tupo away, lakini tunaenda kupambana kuhakikisha kwamba tunaenda kufanya vizuri.
Unadhani itakuwa ni rahisi au ugumu kiasi gani kuelekea mchezo dhidi ya Constantine?
Kama nilivyosema kwamba utakuwa ni mchezo mgumu. Wenzetu nafikiri walipata ushindi katika mechi ya kwanza, lakini sisi pia tulipata ushindi katika mechi ya kwanza. Kwa hiyo tupo away na nafikiri tunafahamu uzuri wa wenzetu wanapokuwa katika viwanja vyao vya nyumbani, lakini nafikiri pia hakuna asiyefahamu ubora wetu na pia tunapokuwa katika mechi za away pia. Kwa hiyo na maandalizi, naamini maandalizi ambayo tumeyafanya, tunaenda kupata matokeo mazuri.
Kama wachezaji mnazungumza nini kuelekea mchezo huu?
Kikubwa tunafahamu ugumu wa mchezo ambao tunaenda kukutana nao, lakini pia focus yetu ni kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ili tuweze kuendelea kuwa katika nafasi nzuri.
Kwa ambacho alichokifanya Constantine kupata matokeo mchezo wa kwanza ugenini, wanakuwa wanaongoza kundi sasa, japo nao walipata ushindi wa goli moja. Mnawatizamaje? Kwa sababu inaonekana pia ni threat kupata matokeo ugenini dhidi ya Sfaxien.
Ya, ni kweli, lakini hata sisi pia tushai kupata matokeo ugenini. Kwa hiyo si jambo la kushangaza sana. Nafikiri tuna uzoefu pia sasa hivi wa kucheza mashindano haya, hasa katika mechi za ugenini pia. Kwa hiyo naamini maandalizi ambayo tumeyafanya, tutakuwa na matokeo mazuri na naamini tutarudi na ushindi.
Kila la heri, kapteni.
Asante.
Yes, it's Constantine is a big team. Then we need to do a good result. And me and my teammate, we are very, very confident because we are Simba and we go to take this victory because we won this victory.
What should the fan expect for you as the striker?
For me, I'm gonna give my 100% because to win, we need to score, and if we need to score, me, I'm gonna give my 100%.
Ateba, do you think it's going to be easy at Algeria to play against the Constantine?
Yes. Not easy, not easy, because Confederation Cup is not easy. Constantine is one of the best team in Africa, and now in Algeria, I think they are first in the championship. Then we go to play against a good team, and me and my teammate, we are very, very focused because we know it's not an easy game, but we are going to give our 100% to win the game.
Thank you.
Thank
What's so special can you expect from your team?
Constantine is a very good side. They won their first match away from home in Tunisia. They're on top of the log in Algeria. A very good defensively organized team, well coached. We expect a really, really tough, tough match, and we really have to be on point to be able to get a result away from home. But we prepared. We've created a game strategy that we'll go to Algeria with, and let's hope our players can execute, and we're quietly confident that we can get a result away from home.
For what he did against Sfaxien, I mean, winning away and leading the Group A. What the precaution do you take before facing Constantine?
Yeah, we have to do everything perfect. When we play matches like these, we've realized already in the first group match that it's not going to be easy. We saw against Bravos, the first half was good, but the second half they came at us, and the level of competition is quite strong, and we're in the group of death. And in the group of death, yes, you have to win your home matches, but also you have to get points away from home.
So you believe this is a group of three?
Yes, group of death is a very strong group. Bravos is a very strong team, and Sfaxien and Constantine, top of Algerian league, definitely a very, very tough group.
So every player are ready for the game, or some players can miss this game?
Yeah, still Kagoma is in the final phase of rehab, and Joshua Mutale had another small setback. He didn't travel with us.
Thank you.
Thank you, guys.